Tuko na meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Sports Club Ali Shaban Kamwe. Kesho katika dimba la Benjamin Mkapa, na ndipo tupo hapa wanakipiga dhidi ya Al Hilal Omdurman. Meneja, vipi? Uko sawa sawa?
Safi, niambie ndugu. Niko sawa sawa kabisa, niko fit kali kit kama nipo kama chuma hivi. Nipo tayari kweli kweli ndugu yangu kwa kazi ya kesho.
Kazi ya kesho ni dhidi ya Al Hilal Omdurman. Imesalia siku moja. Makocha wamezungumza, ni upande wako pia sasa meneja habari.
Yes. Kwanza mimi nianze na upande wangu kuzungumza na mashabiki wa klabu yetu ya Young Africans. Kesho huu uwanja huu wa Benjamin Mkapa huu uwanja unatakiwa kesho ubadilike rangi, uwe kijani na njano. Uwanja wote unatakiwa ubadilike rangi, uwe kijani na njano. Hapa tunapozungumza hapa ni eneo la jukwaa la VIPA. Tiketi za hapa tayari zimeshamalizika, ili eneo la VIPA. Tiketi zilizobakia ni za VIPB, jukwaa la Kijerumani. Nitawaonyesha baadaye jukwaa la Kijerumani, na mkitaka tutapiga sample kidogo ya jinsi gani kocha atoka pale atakuja kwenye jukwaa la Kijerumani. Tiketi zake ndizo zimebakia chache VIPB, alafu tuna VIPC maeneo yetu juu hapo, na kulibakia kule machungwa na mzunguko kule kote kule tiketi pia bado zipo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba sana mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, tununue tiketi mapema. Saizi hapa kuna walanguzi wa tiketi ambao watanunua tiketi ya shilingi 3000, alafu kesho asubiri pressure imekuwa kubwa, tiketi hiyo 3000 aiuze kwa 5000, 7000. Au tiketi ya 20,000 ya VIPB anainua saizi nyingi, alafu kesho anauzia watu 30,000, 40,000. Hiyo ni shida ya kwanza ya kuto kununua tiketi mapema. Kesho utakuja kulanguliwa hapa tiketi 3000 uuziwe kwa 5000. Lakini la pili, usiponunua tiketi mapema unajiandalia mwenyewe mazingira ya kuuziwa tiketi feki, kwa sababu utakuja kesho pressure imekuwa kubwa hapa, watu wamefurika kweli kweli Benjamin Mkapa, alafu wewe ndio unakuja ukutana na mtu mlangoni anakupiga tiketi ya juu kwa juu, unaingia ndani unaambiwa tiketi ni feki, unaanza kulalamika. Ukinunua tiketi mapema unajiepusha na mambo yote niliyoeleza. Lakini sisi kama Young Africans kuhakikisha tunamfikia kila mshabiki, lete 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 lete. Naikatalia clown.
Hapana.
Sisi kama Young Africans kuhakikisha tunamfikia kila mshabiki, mwanachama na Mtanzania anayependa mpira mzuri. Sasa hivi ninapozungumza na nyie, kuna vituo vinauza tiketi, vinaendelea na hiyo kazi. Kwa mitandao ya simu yote unayotumia Mtanzania unaweza kununua tiketi, lakini pia tuna magari zaidi ya 5 ambayo yanaizunguka Dar es Salaam leo, Mbagala, Kivukoni, Buguruni, Gongo la Mboto na Mbezi. Kote huko magari yamekwenda kuhakikisha Watanzania wanapata tiketi zao, na kesho wanayanga wanakuja kupata burudani. Kwa hiyo niwaombe sana wanayanga, tukate tiketi mapema tuje kwa wingi Benjamin Mkapa. Neno langu la pili kwa mashabiki, kesho sisi tunakwenda kupimwa pia uungwana wetu. Mimi naamini kabisa Afrika hii hakuna mashabiki wa uungwana kama mashabiki wa Young Africans. Sasa kesho CAF wameleta hapa watu zaidi ya 50 kutoka kwenye ofisi yao. Lengo ni kuja kufanya ukaguzi kuelekea michuano ya CHAN na michuano ya AFCON. Sasa tumekuja kupimwa namna gani mashabiki tunaungwana. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans na wote ambao watakuja kesho hapa Benjamin Mkapa. Maana unasikia kuna Wasudani pia wapo hapa.
Wapo wa Sudani eh? Okay.
Wasikie huu ujumbe wangu. Iwe ni Wasudani wa Khartoum, Wasudani wa Bunju, Wasudani pote tutakapotokea. Tafadhali sana, kesho haturuhusu mabomu, haturuhusu sijui fataki, haturuhusu mambo sijui ya motomoto, moshi moshi, vyote hivyo havitakiwi kwenye mchezo wa kesho. Kesho tuje na ngoma zetu, tuje na vuvuzela zetu, tuje na filimbi za kutosha, tupige kelele, tupaze sauti, tufanye hamasa, wachezaji watupambanie, tupate matokeo mazuri. Kwa ule uungwana ambao wanayanga tuko nao kwenye mechi zetu, nawaomba sana tuuendeleze siku ya kesho, tushangilie kiungwana, na mwisho wa siku tupate sifa kama club na taifa pia la Tanzania kuwa na mashabiki wa ungwana ambao tuna deserve kupewa michuano mikubwa kwenye taifa letu.
Ali, wakati wa press conference pale kapteni wa Yanga Bakari Mwamnyeto amewapa onyo Al Hilal kesho waje vizuri, wasipokuja vizuri wanaweza wakala mkono. Kipi ambacho Bakari amekiona au anaamini kwamba jeuri gani imempa kwamba kusema kwamba anaweza akawapa mkono Al Hilal hapa?
Kwa Mkapa.
Captain Bakari Nondo Mwamnyeto ni kiongozi wa wachezaji. Ametumia kauli ya hamasa kwa wachezaji wenzake, kauli ambayo inaonyesha ni kwa kiasi gani players wanajiandaa kuja kwenye mchezo wa kesho. Hakumaanisha kwamba watakufa tano, alisema waje kwa tahadhari. Maana yake amesend message kubwa kwa mashabiki wetu kwamba kesho pia kama wachezaji wanakuja kamili gado kupambana. Yaani wanakuja kwenye vita, kwa sababu huwezi kumpiga mtu goli 5 kama hauji kudhamiria upambanaji. Kwa hiyo ni kauli ya kiongozi inayoashiria kesho tunakuja kwenye uwanja wa mapambano kupambana kupata pointi 3, nao wakijichanganya goli zitafika nyingi, kwa sababu falsafa ya gusa achia twende kwao nilikuwa nawaeleza mimi mkaona kama nafanya utani, lakini falsafa ile inadumu kwa dakika 90, hivyo inaweza kuzalisha goli nyingi vile vile. Kwa hiyo mimi namuunga mkono captain na nawaambia mashabiki wa Young Africans, wachezaji wako tayari kuja kutoa jasho lao lote kesho Benjamin Mkapa kwa ajili yetu sisi tupate furaha. Kwa na wao waje wote, tujaze uwanja, tuwaunge mkono wachezaji wakitupambania furaha yao. Kwa hiyo captain alichokisema ndugu yangu ndio mwendelezo wa zile gusa achia twende kwao. Kama haufiki kwao goli hazipatikani, na kama
Mpira anapiga nyumbani.
Hakuna kukaa nyuma.
haugusi au kwa hiyo ile gusa achia twende kwao ndio captain leo kaanza kutoa kidogo. Zipo nyingi zinaandaliwa hata zaidi ya 5, akichanganya mtu yoyote siku yoyote ile huko mbele.
Afungua kodi.
German football, gusa achia twende kwao inaweza kuzalisha goli nyingi zaidi. Kwa hiyo captain kazungumza kile alichokiona na amezungumza, umesahau, kasema kesho mtakuja kuona ladha tofauti. Au mkusikia ladha tofauti, flavor, yani tofauti, taste tofauti mtaiona kesho.
Tofauti.
Ndio ile sana nilikuwa nawaambia gusa achia twende kwao.
Twende kwa.
Ni hatari Zuberi ndugu yangu.
Bwana kocha amekubali jina si ni la kwako ama ni la kwenu kwa ujumla?
Kocha amesema ameitwa German Machine, lakini kwa sababu yeye anaipenda hii nchi yetu angetamani sana aitwe Tanzanian Machine.
Mashine.
Sisi sasa kama wanayanga na mimi kama mwenyekiti wa wasemaji nimwambie kocha ombi lake halijakubaliwa. Yeye atabakia kuwa German Machine, atabakia kuwa na mfumo huo huo wa kikatili, roho mbaya.
Haijapitishwa.
Achia twende kwao.
Tuhakikishe wapinzani hapa tunachinja, damu zinamwagika. Haya mambo ya Tanzanian Machine unaanza kuta mtu kidogo anaungwana. Unajua Nyerere katufundisha kidogo uungwana, mara kidogo na nini. German Machine, watu kama wameweza kuanzisha vita hivi, unafahamu maana vita ya dunia? Jerumani waliweza kugombana dunia nzima, ashinde kugombana na Msudani. Yaani yule German Adolf Hitler aliweza kuanzisha vita akagombana na dunia nzima. Yaani dunia nzima amegombana nayo, ugomvi tu. Nyie hamjasoma nyie history.
Tumesoma.
World War hamjasoma.
Cha kwanza na pili.
Jerumani anagombana dunia nzima. Kweli Ramovic ashinde kugombana na Sudani? Sisi kama wanayanga jina tulilompa na atakalobaki nalo ni German Machine. Gusa, achia, twende kwao. Haina huruma hii.
Kuhusu Tanzania
Tanzania hapana. Hiyo Tanzania hiyo
alikuwa anatafutia huruma eh?
Au atatafutia jina lingine ya Kitanzania.
anatafuta huruma kidogo. Anatafuta kama shida tutampa jina la Tanzania. Ila sasa hivi ni German Machine, gusa achia twende kwao, ni mwendo wa roho mbaya tu, roho ya kikatili. Hakuna mchezo mwingine hapa.
Ali, juzi tulizungumza kwamba kuna wachezaji walikuja hapa wakitoka kwenye timu za taifa wakiwa na majeraha.
Yeah.
Bado tutaendelea kuwa na majeraha, bado wanaendelea kuwa na majeraha, watawakosa kesho Aucho, Boka na Kennedy vile.
Wachezaji ambao niliwataja ni Aucho, Shadrack Boka, nikamtaja Azizi Andambwile, nikamtaja na Walid Mzize.
Mudathiri
Mzize, yes.
Ripoti zao hawa tutazitoa jioni leo mpaka akili ikae sawa. Ripoti za wachezaji hao wanne tutaitoa jioni ya leo baada ya mazoezi yetu ya mwisho. Daktari atatuambia kama wana fit kwa ajili ya shughuli ya kesho au hawa fit. Kwa hiyo ripoti yao hawa wanne ita depend na mazoezi tutakayofanya leo pale Avic Town.
Kuwajua vizuri Yanga ndio.
Kwanza Ibenge, umeona Ibenge pale? Ibenge nimekutana naye.
Nataka swali lije hapo.
Ibenge ananiambia kwamba wewe unasema sisi tumejificha. Tumejificha mara utuoni. Akaniambia sisi bwana tuna train pale Kidongo Chekundu. Akaniambia tuna train pia na KMC. Nikamwambia sijakuona, acha uongo kocha, sijakuona. KMC ni uwanja wetu sisi Young Africans Sports Club. Ungeenda tungejua.
Okay.
Hatujakuona. Nimwambia pale hatujakuona. Ulipofichwa endelea kufichika baba.
Alikuwa hajui kama pale ni kwenu pale.
Lakini kesho alikuwa hajui KMC kama kwetu. Kesho dhahiri shahiri atakuja hapa. Tutakutana naye Florent Ibenge. Na ametamka pale kwamba Yanga ni waungwana. Simlirekodi?
Katamka pale kwamba Yanga ni waungwana, last time imekuja hapa mechi imepigwa vizuri, imemalizika vizuri. Kwa hiyo anatarajia pia kupata mechi ambayo haina mizengwe mizengwe, na sisi tukamwahidi, sisi Yanga tumewekeza kwenye football, hakuna mizengwe. Hayo mambo mengine ya mizengwe, timu iliyomfanyia mizengwe ameitaja, na mimi nisirudie, nyinyi wote mlikuwepo, msio wanafiki. Kasema timu iliyomfanyia mizengwe Ibenge, na akasema yalikaribia akate roho.
Ya hapa hapa.
Itaje tu.
Amesema wewe ulikuwepo, sifanye kusikia, ulikuwepo na alisema kwamba Yanga ni wastaarabu, nimecheza nao mechi ya mwisho, nimeenjoy, hakuna mizengwe. Kuna watu walinifanyia mizengwe, tumetoka hapa tunaumwa. Uongo Alhaji, uongo?
Kweli. Alhaji gani?
Alikuwepo. Ah, Jadu uongo?
Kweli, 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 kweli.
Uongo kweli. Kwa hiyo mtafuatilia clip wanayo, kataja timu zote, timu bora ambayo haina mizengwe na timu yenye mizengwe, kataja Ibenge. Huyu clip wanayo, kama atatoa nitawaambia nipe mimi nitoe. Hakuna kuficha kitu hapa.
Ungetaja tu kwa faida ya wengi.
Wewe ulikuwepo, taja. Wewe ulikuwepo.
Wewe ulikuwa unazungumza naye?
Nilikuwa nazungumza naye, lakini huyu alikuwa ana ushahidi, ana video.
Na wewe ndo ulikwambia.
Kwa hiyo itoe.
Ungetaja tu.
Jamani, Ibenge kasema acheni mizengwe. Yanga tupongeza sana, hatuna mizengwe na tumeshukuru kwa hilo. Sisi tuna invest kwenye pitch 90 minutes, ukiwa bora wanatufunga, tukiwa bora tunakufunga vile vile.
Uwanja unaoshuhudia pichi imenyoka hiyo.
Pitch iko safi kabisa. Nimpongeze sana meneja wa uwanja na watendaji wote wa uwanja huu. Uwanja naona umekamilika, uko safi, na kesho Pacome atakuja kuteleza sana hapa kama nyoka ndugu yangu. Hivi mnajua Aziz Ki sasa hivi anakimbia kama Usain Bolt? Wallahi mtashuhudia vitu vingi sana kesho
Umeona alienda gym.
Mwamnyeto pia ameingia gym.
nyinyi. Yaani mtashuhudia vitu vingi sana kesho.
Pia kocha akasema kwamba timu yake haina star sasa hivi.
Pacome ana yes. Huu ujumbe kautoa siku ya kwanza aliyofika Avic Town. Kawaambia wachezaji clear kabisa mbele ya uso wao kwamba mimi German Machine ninachokiamini kwenye timu yangu ni juhudi, kujituma. Hii klabu inaitwa Young Africans, hii ina mashabiki wengi kweli kweli. Hawa mashabiki wote ambao wanalipa ada zao, wanalipa viingilio na kuja uwanjani, wanataka wachezaji wenye jitihada kuipambania logo ya Young Africans Sports Club. Kwa hiyo timu hii kama kuna star, basi huyo star ni mshabiki wa Young Africans. Hakuna star ambaye anatakiwa aingie kwenye pitch alete umashuhuri. Kila mtu anatakiwa apambane kwa ajili ya mashabiki wetu, na wachezaji wakapiga makofi wakamwambia tuko tayari. Mkifika Avic Town sasa hivi, ndugu yangu, nisimalize maneno, uzuri kesho sio mbali, mtakuja kuona huu uwanja tutakapokuja kuubadilisha na moto utakapokuwa unawaka kesho inshallah.
Ali, wewe ulikuwa mazoezini kule Avic Town kwa siku hizi 6 5 hizi za tangu Ramovic amefika.
Inshallah na
Unawaambia nini mashabiki kuelekea mechi ya kesho?
Kesho waje tupate burudani. Yaani kapteni leo kafungua kidogo alivyosema kuna ladha tofauti. Ibenge mpaka sasa hivi ana struggle kutaka kujua Yanga inachezaje. Na tumekuwa wasiri sana pale Avic Town, hakatizi mtu pua yake pale, sio kuona hata kunusa German football inapochezwa, sio kuona hata kunusa, hajanusa mtu pale football ya namna gani. Kwa hiyo Ibenge amesema kwamba hajui na anasubiri kuona kesho itakavyokuwa. Na sisi kwetu kama Yanga hiyo ni faida kwa upande mmoja, tukiitumia vizuri tukaja kumuonyesha gusa achia inavyofanya kazi, tutapata matokeo mazuri. Lakini huo uzuri wenyewe kwa aina ya football tunataka tuicheze kesho, tunahitaji sana sauti za mashabiki. Ndio maana nilikwambia fuatilieni football ya Kijerumani ilivyo, namna ambavyo sauti za mashabiki zinasukuma wachezaji kupata matokeo mazuri. Na waahidi na ninawahakikishia mashabiki wa Young Africans, njooni kesho kwa wingi, inshallah itakuwa siku yetu ya kufurahi kesho Benjamin Mkapa. Na furaha yetu tukitoka hapa itakuwa ni furaha endelevu mpaka mwisho wa msimu inshallah.
Kwa kumalizia, unadhani kesho itafunika kuliko kesho kutwa? Au hujui kama kesho kutwa kuna
Kesho kutwa nitumie fursa hii kwanza, tarehe 27. Tarehe 27 ni siku ya kupiga kura, kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa.
Chaguzi serikali za mitaa.
Mimi kama mwenyekiti wa wasemaji na msemaji wa taasisi kubwa zaidi Tanzania, Young Africans Sports Club, nitumie fursa hii kuwaambia wanayanga, hususan vijana wenzangu ambao tumekuwa na tabia ya kutokupiga kura. Kesho Young Z wote tuje Benjamin Mkapa tu enjoy. Baada ya hapo vijana wote tarehe 27 twende tukapige kura. Tunapochagua viongozi wa serikali za mitaa ndio tunachagua maendeleo ya taifa yetu kuanzia ngazi za chini. Kwa hiyo tafadhali asiende kuzurura mtu tarehe 27. Tubakie majumbani tupige kura, tuchague viongozi wa serikali Za mitaa.
Piga kura si asubuhi.
Saa 10 kuna jambo hapa.
Tusubiri kila kitu mpaka matokeo, usizurure. Mtaa wako ndio mtaa ambao unaelezea maendeleo yako. Kwa hiyo wewe kijana, wewe mama, wewe mzee, unavyopiga kura, rudi nyumbani, subiri matokeo ili ujue kura yako imemchagua kiongozi gani. Kesho ndio kuna football Benjamin Mkapa, ndio kuna tukio la mpira.
Kesho kutwa
Kesho kutwa kalenda, hata mama kasema kesho kutwa mapumziko, watu wapige kura. Wewe nani unataka kuhamisha ajenda? Mama mwenye taifa hili kasema kabisa, kesho kutwa tarehe 27 ni siku ya kupiga kura. Watu wamezuiwa kwenda kutafuta riziki, yani hela ya kula, wasiende wapige kura. Wao wanasema waende wapi?
kwa Mkapa saa 10.
Watu wanatakiwa waje uwanjani kesho. Kama mtu ana hamu na mpira ni kesho. Kesho kutwa ni voting.
Ali,
Vote. Vote. Tupige kura kuchagua viongozi kaza mtaa.
mambo vipi?
Wewe upigaji kura wewe unaonekana.
Mambo vipi?
Safi kabisa, karibu.
Bwana, mimi nina swali. Kesho ni Dube Day.
Yes.
Ukiachana kwamba ni mchezo mkubwa kwa upande wa Yanga ni Dube Day. Siku maalum kwa Prince Mpumelelo pamoja na wachezaji wote wa Yanga. Ipi sababu ya msingi mkamchagua Dube? Maana tunaamini Maxi Day, Aziz Ki Day zote zilikuwa na sababu maalum ambazo walikuwa katika kiwango bora.
Yeah.
Dube hajawa na msimu mzuri tangia kuanza kwa ligi, especially katika michezo ya ligi kuu, lakini mmeamua kumpa hiyo siku. Nini mlikiangalia, na pengine sasa hivi Dube anawaza nini kuelekea katika mchezo huu?
Safi sana. Swali zuri umeuliza. Na nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki wa Young Africans kwanza waniwie radhi. Nilifanya kosa kubwa sana na wachezaji waliniambia ulivyoamua kusitisha kuita majina ya mechi zetu za kimataifa au kutushirikisha. Ulitushirikisha kwenye kuanzisha, kwenye kusitisha kiherehere chako mwenyewe ukaenda ukasitisha. Tafadhali sana tunaomba hizi siku ziendelee mpaka tumalizike wote. Ndio ujumbe ambao wamenigia wachezaji. Kwaona mimi ni mtu muungwana, nikakubali kosa mbele yao, nikawaambia sasa tunaanzia wapi? Ndio wakaniambia sasa tuanzie kwa kumkaribisha Prince Dube Jangwani. Na tukamfuata Prince Dube, tukamwambia Prince Dube, kesho tunataka tukabidhi mechi ya Al Hilal Omdurman. Akaniambia tufanye kama ilivyokuwa msimu uliopita kwa wachezaji. Akaniambia ndio hivyo hivyo. Akasema sawa, hakuna shida yoyote. Mimi naomba nikazungumze na wachezaji wenzangu kwanza, nikawaombe na wao ridhaa yao kwa ajili ya hiyo siku. Dube akaenda akazungumza nao na wachezaji wakampa ushirikiano, wakamwambia tutahakikisha tunapambana, Dube Day inakuwa na furaha. Kwa hiyo sababu pekee iliyofanya tuchague Dube Day ni wachezaji wenyewe waliamua mechi hizi ziendelee kuwa na majina mpaka hapo watamalizika wote. La pili, wao ndo wakapendekeza twende na Prince Dube. Sasa baada ya pale ndo nikaibuka mimi kwamba tukishachagua Dube tunaweka nini? Ndio nikawaambia hii Dube Day sasa tunakwenda kufungua milango yote iliyofungwa. Sasa hapo inahitaji uwe na D hizo mbili. Kama ukulipiwa ada sio kosa langu. Idi hizi kwamba milango itafanyaje? Itafunguka iliyofungwa. Kuna milango imefanyaje?
Imefungwa.
Inafanyaje kesho?
Funguliwa.
Inshallah.
Milango ya Dube au?
Umesikia mgeni rasmi wa Jumatatu.
Tulia. Huyu bwana sijui vipi rafiki yangu. Ukienda kuzurura huko mitaani usikusanye habari ukaletea mimi. Yaani huyu anaenda kuzurura, alafu anakusanya taarifa anaenda kuletea mimi maswali mengine ya taarifa zake za mtaani. Mimi ni msemaji mkubwa shehe. Taarifa za kutookota huko usiniletee.
Ni swala la kiuzalendo kwa sababu tuna mechi mbili hapa.
Za watu
Nimezungumza hapa. Kesho kuna mechi, kuna uzalendo mkubwa kama huo kuhusia watu kuja kwenye mechi uwanjani.
Hakuna.
Kesho kuna mechi, watu Tanzania waje kufuata mechi.
Kesho kutwa pia ipo.
Kuna kupiga kura. Kuna uzalendo mkubwa kama huo.
Uzalendo
Maendeleo ya nchi hii, mimi kuhamasisha watu kupiga kura ni jambo baya.
hapana.
Sasa nyinyi mnakana nini?
Saa 10
Si uzalendo kuwatakia heri wenzako.
Basi fanyeni nyinyi. Haya basi, kama ni uzalendo, haya wewe mwandishi anza, eh? Fanya uzalendo.
Watakie heri sasa wenzako kwenye mechi inayofuata.
Nawatakia heri wa Tanzania kwenye mchezo wa kesho na zoezi la kupiga kura tarehe 27. End of the story. Hebu niache hiyo.
10:00 kamili msemaji.